Wangapi wanatumiaga malaika katikati ya maombi? Sasa tunaona ni wachache. Kuanzia leo simama na hili neno la kinabii, simama na Kutoka 23:20. Mtume malaika atangulie njia zako, akutangulie kukutengenezea mwaka 2024 ukawa ni mwaka wa kuchuchumilia. Amen. Tumia malaika, tumia malaika, tumia sana malaika. Wana wa Israeli waliteseka, walihangaika, walifika hatua wakapigana wao kwa wao. Ukisoma Hesabu 11 unaona Mungu anaachilia mapigo moto. Mungu anachukia, anasema kwa nini mnanungunika nyie? Angalia huu mwaka usiwe wa manunguniko kwako. Inakupa mwongozo ili ujue kwa nini umevuka mwaka. Ukisoma Hesabu ile inakuumiza sana. Walipoanza kuachilia manunguniko, Mungu akachukia, akashusha moto, moto ukawalamba wao, wakaona ni nini, wakaanza kusema wao kwa wao, tumefanya maovu mbele za Bwana. Wakaanza kulia, wakamwendea Musa, wakamwambia Musa, tumefanya maovu. Musa ndio alienda kupiga magoti na kuomba Mungu usiendelee kuangamiza. Halo? Ongea na nafsi moja inayonielewa. Mungu akupe neema ya kuelewa sababu ya wewe kukuvusha mwaka. Sababu lazima ujue sababu. Kanisa ambalo lina mwongozo linajua mwanzo, linajua na mwisho. Mkristo ambaye anataka kwenda mbinguni anajua mwanzo, anajua na mwisho. Mwambie jirani yako, unaona nini hata katika ulimwengu wa roho? Kile unachokiona ndicho kitakuzalia matunda. Ukiona kushindwa, kushindwa kuko mbele. Ukiona kushinda, kushinda kuko mbele. Wewe ndio umebeba hatima yako, lazima ulijue hilo. Halo? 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 Piga ngumi moja, sema halo. Haleluya! Sababu ya kwanza ya Mungu kukupa nafasi ya kuona mwaka mpya, namba moja, ili utubu dhambi zako kabla siku zako hazijakoma hapa duniani. Karamasoto. Ni ili, naomba twende pamoja, ili malizia ili. Hapana, mko watu wengi, wengine hawaongei. Ili ndiyo sababu ya kwanza, sio kujenga majumba, sio kununua magari. Sababu ya kwanza lazima uijue, kutubu. Najua anasemaga mchungaji wa pale ni mkali, anakemeaga dhambi. Sasa mimi nataka tuende mbinguni jamani. Tumepoteza muda mrefu. Tunahitaji kwenda wapi? Mbinguni. Tunahitaji kumwona Bwana. Tunahitaji kumwona Bwana. Hapa anasema sababu ya kwanza ili tutubu dhambi, tutubu dhambi kabla siku zako hazijakoma hapa duniani. Tumeona watu wengi wanapoenda kumaliza safari yao, wengine wanatubu wakiwa mahututi. Mwingine anasema nitie mchungaji, hajui hata kuongea, nitie mchungaji aje aniongoze sala ya toba. Oh. Yaani unafika pale hawezi hata kuongea. Unajua hili somo mwenye ufahamu ameshavuka viwango zaidi. Saa ya mwisho mtu anakata kauli. Saa ya mwisho hawezi hata kunyanyua kinywa. Ndio anasema nitieni mchungaji nitubu, nitieni mchungaji nitengeneze. Saa ya mwisho. Inasikitisha. Kwa nini Mungu ametuacha? Kwa nini Mungu ametupa nafasi nyingine? Ni ili tutubu kabla siku zetu hazijakoma duniani. Mungu anasema afurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Afurahishwi na kifo cha mtu, kifo cha mtu mwenye dhambi. Warumi 2 mstari wa 4. Mungu anataka tutubu.
Fungua Warumi, kitabu cha Warumi. Naomba anayekuwa kwenye vyombo ananirekebisha hiyo nani shida. Warumi 2 mstari wa 4 ni ili tutubu, tutengeneze na Mungu. Sio siku ya mwisho ndio tunaanza kutafuta msaada. Sio siku ya mwisho, oh, nguvu zimeisha. Biblia inasema ewe kijana, mtumikie Mungu ukiwa na nguvu. Leo tunatafuta nguvu ndani ya kanisa kama vijana. Kijana yoyote ulioko mahali hapa na unayenisikiliza media, lazima umtumikie Mungu ukiwa na nguvu. Mwaka 2024 ni mwaka wa kumtumikia Mungu kwa kasi. Ndio maana amesema nataka niwafanye imara. Imara. Tumikia Mungu. Mama uko mahali hapa, binti uko mahali hapa. Cha kwanza kumtumikia Mungu na ukiwa imara, nguvu zako kabla hazijaisha. Kumbe kuna wakati nguvu zinafanya nini? Twende na majibu. Kuna nguvu wakati zinafanya nini? Zinaisha. Halo? Warumi 2 mstari wa 4, naomba unisomee hapo, msomaji wako mzuri. Kitabu cha Warumi. Mungu anasema kabisa hafurahii kifo cha mtu mwenye dhambi. Ndio maana mtu akitaka kufa anasema niitieni mchungaji aniongoze sala ya toba. Kwa nini? Hataki kwenda na zile dhambi alizozitenda duniani. Wangapi walishaiona hiyo? Wangapi walishashuhudia watu wa namna hiyo? Niitieni jamani mchungaji, haja niongoze tu sala ya toba, niitieni. Mimi nimeshaongoza zaidi ya 20. Mtu yuko kwenye koma. Unamwambia kwa nini unatubu, kwa nini? Anasema mimi nimefanya, nimefanya makubwa mabaya. Nimefanya makubwa. Niombee tu, niombee. Kumbe hata yule jambazi hataki kwenda mbinguni na ujambazi wake. Ndio maana anaweza akafika hatua ya mwisho akasema nitieni mchungaji aniongoze sala ya toba. Halo? Kusudi ambalo Mungu ametupa mwaka kuona mwaka huu ni nini? Ni ili tutubu. Warumi 2 mstari wa 4, naomba nisome.
Neno la Bwana linasema, Warumi 2 mstari wa 4, au waudharau wingi wa wema wake, au waudharau wingi wa wema wake
Neno la Bwana linasema mstari wa 4, ndio anasema au waudharau wingi wa wema wake
na ustahimilivu wake na uvumilivu wake.
Unaona Mungu anapotuvumilia. Mungu anafanya nini?
Anatuvumilia.
Na lengo la Mungu kutuvumilia ni sisi tutubu dhambi zetu. Wewe